Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watu.
Swahili Gospel TV inakusogezea mambo mbalimbali kama vile mahojiano na waimbaji wa nyimbo za Injili.
Una kitu gani hasa ambacho tunakitarajia katika huduma yako?
Wasichoke kuendelea kunifuatilia.
Sinon, je suis très contente, très très contente parce que vous étiez là.
Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa.
Hakuna kwaya ilikuwa inaimba na CD, kwaya zote tulikuwa tunapiga vyombo nikiwa mwenyewe.
Tafuta mwanzo wao, walipigika ovyo.
Mafuriko yaje yasipokuja,
sijue nijiweke wapi.
Itakuwa nguvu sana kabisa.
Siku ya leo ilikuwa ya bie sana. Kwanza sura taxi inaishi.
Kwake ninatamba.
Unatamani kuzaliwa nchi gani wewe?
Kwa kweli binafsi naipenda Tanzania.
Kwenye kutengeneza familia ukiwa tayari ni mwanamuziki.
Nataka nikwambie kama mawazo ya Mungu sio sawasawa na ya binadamu.
Matamasha ya Injili kutoka nchi mbalimbali.
Hii ni Swahili Gospel TV na tupo live kutoka jijini Oslo, Norway.
Lakini pia kubwa zaidi tupo katika event kubwa kabisa, concert kubwa kabisa ya Amen Concert.
Neno la Mungu kutoka kwa watumishi mbalimbali duniani kote.
Mwanadamu kinachomtesa ni chanzo cha tatizo.
Huwezi ukafanya vizuri kwa kung'ang'aniza kitu ambacho huna neema nacho.
Stori kali na za kusisimua kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki wa Injili kama vile maproducer,
studio nakwambia,
studio kwanza inabidi kwanza producer tumkabidhi kwa Mungu,
madirector,
kila mtu ajue kwamba yeye sio special,
pamoja na wadau mbalimbali wa muziki wa Injili.
Ukitoa Ukristo wangu ukaubakiza wanaume, nani ambaye asikira kupendwa na wanawake?
Habari ndiyo hiyo, Jenny Miso hapa. Unasikiliza Swahili Gospel TV. Mama Omoyo, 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 Omoyo kone nene na seba, Mungu awabariki wote.
Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.